Tutakuja na ile bendi. Na mimi mwenyewe nitakuja na hii timu hapa.
Makofi watoto jamani.
Vijana wa JKT hawa. Unaona? Tunakuja kucheza hapa. Na tunapokuja tunakuja na mbuzi wetu tunachoma wote hapa hapa. Sawa jamani? Ndio tutaimba vizuri. Si ndio eh?
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Kuelekea miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena ametembelea kituo cha taifa cha kulelea watoto cha Samia Suluhu Hassan kilichopo Kikombo jijini Dodoma. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, fuatana nami basi kujionea tukio zima lilivyokuwa.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikushukuru sana ndugu yangu pamoja na mwenyeji wetu kwa mapokezi mazuri ambayo mmeweza kutupatia toka tuliweza kufika hapa, na kwa kweli mmeweza kutupa historia ya eneo hili, lakini pia mmeweza kututembeza katika maeneo ambayo yapo. Tumeona zahanati yetu, lakini tumeona shule ya chekechea kwa ajili ya watoto wadogo, tumeona eneo la karakana, lakini pia tumeona eneo la shamba ambapo kituo kinatarajia kuwa na mabwawa ya samaki, lakini kuwa na uzalishaji kwenye upande wa mazao ya shambani kama vile mboga mboga na vitu vinginevyo. Kwa hiyo tumejionea maeneo hayo, na kiukweli kabisa tunapongeza sana juhudi za walezi na wote wanaohudumia katika kituo hiki. Tujipongeze kwa makofi. Lakini pia vile vile kipekee ni kushukuru na kuipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu, kwa sisi watoto kutoka hapa, bibi yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana utaona hata hiki kituo chenyewe kimebeba jina lake, Samia Suluhu Hassan Center, si ndivyo inavyoitwa hivyo? Kwa hiyo tunamshukuru sana yeye pamoja na serikali inayoiongoza kwa kuweza kutambua kwamba watoto wanatakiwa walelewe waweze kupata haki zao za msingi, kwa sababu watoto hawa ndio marais wa baadaye, ndio mawaziri wa baadaye, ndio wakuu wa vyombo vya usalama na ulinzi wa baadaye. Humu ndani ndio tutapata wafanyabiashara, tutapata wakulima, ndio hawa wanaofuata. Kwa hiyo ni vizuri wakalelewa katika misingi mizuri kabisa na kuja kuendelea kusimamia taifa letu pendwa la Tanzania. Kituo hiki kama ambavyo tunafahamu kwamba kilizinduliwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021 na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Toka hapo kituo kimeendelea kupokea watoto na kuendelea kuwalea. Kwa hiyo tunaamini kwa kadri kinavyoendelea basi kitakuwa ni kituo kizuri na ni kituo bora. Sasa sisi tukiwa ni sehemu ya serikali tukaona ni vyema tufike mara hapa kama nilivyosema, pamoja na kuwasalimia na kuongea kidogo, lakini Jeshi la Kujenga Taifa nyote mnafahamu lina majukumu ya malezi ya vijana, majukumu ya uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa. Na wale vijana tunaowalea walikuwa wadogo wadogo kama vijana walioko hapa. Tumeambiwa kuna vijana 131 wakiwa watoto wa kike na wakiwa watoto wa kiume. Miongoni mwao na wenyewe watakuja Jeshi la Kujenga Taifa, watapewa mafunzo ya malezi, watapewa mafunzo ya ufundi stadi, kazi za maisha pamoja na kazi za mikono. Na tumeambiwa kuna shughuli za ujasiriamali. Hata kule Jeshi la Kujenga Taifa tunazo shughuli za namna hiyo. Kwa hiyo tutapokea kijiti kutoka hapa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanatengenezewa mazingira mazuri ya kuweza kujitegemea na kuweza kutoa mchango mkubwa katika taifa letu hili la Tanzania. Sasa katika shughuli za malezi ya vijana, wale vijana wanahusishwa moja kwa moja katika uzalishaji mali, na eneo mojawapo ni eneo la uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo JKT tunalima mahindi, tunalima mchele, tunalima maharagwe, tunalima alizeti, tuna mazao mbalimbali ambayo tunalima, mboga mboga, lakini pia tunafuga ng'ombe, mbuzi, kuku, tunafuga samaki.
Kwa hiyo tunafanya shughuli za uzalishaji ambazo zinafanywa na vijana wetu wa Kitanzania. Sasa tunapovuna wanakula vijana wao wenyewe. Sasa safari hii tukasema hapana, tumevuna na katika tulichovuna basi twende tukashiriki na watoto wenzetu ambao wako kwenye kituo kilichoko hapa Kikombo jijini Dodoma. Na ikumbukwe kwamba Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1963. Inapofika tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2023, yani mwaka huu, wiki ijayo JKT litakuwa linatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Sasa kuelekea miaka 60 tunajivunia mafanikio mengi sana kwenye upande wa malezi ya vijana, upande wa uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa. Sasa kuelekea miaka hiyo tumevuna kama nilivyosema, basi tukasema sehemu ya mavuno watakula vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini mavuno mengine waje wale watoto walioko hapa. Kwa hiyo wale vijana walioko kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, na hapa tumekuja nao baadhi ya vijana hao. Hebu vijana simameni ili wawaone. Mmeona vijana hawa? Sasa hawa vijana wanawakilisha vijana wote wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao wako kwenye makambi yote kuanzia Kigoma mpaka kule Sumbawanga. Kuna makambi ya JKT, kwa hiyo hawa ni sehemu yao. Kilo 500 za unga wa mahindi, kilo 200 za maharage, kilo 50 za sukari, lakini pia vile vile lita 60 za mafuta ya alizeti. Tunajua kuna watoto hapa wanapenda juisi kama ninavyopenda mimi. Kwa hiyo kuna juisi katoni 14, lakini tukasema ule mchele hauwezi kulika hivi hivi, tukaleta na chumvi katoni 2, lakini tukaleta na kitoweo mbuzi wawili. Jamani, hasa pale kwenye juisi Si wote mnakunywa juisi? Basi kuna juisi, umeelewa? Ehe. Na nyinyi mkikuwa kuwa kubwa, na nyinyi mnaenda kulima ili kusudi vinavyopatikana vije hapa kwa ajili ya wadogo zenu. Tumeelewana? Na kila tutakapokuwa tunavuna tutakuwa tunawasiliana na uongozi wa kituo hiki ili kuhakikisha sehemu ya mavuno yale tunayaleta. Kwa hiyo tutafanya hivyo, na hata baadaye kuna mazao mengine yanayotokana na ufugaji. Tunafuga nyuki sisi. Nyinyi mnapenda asali? Siku nyingine tutakuja na asali iliyozalishwa Jeshi la Kujenga Taifa. Asali ina matumizi mengi. Najua mnajua kufundisha, si ndio? Hata ukiungua si unapaka kidogo kwenye kidonda. Ingawaje mtoto ukimpaka kwenye kidonda anailamba yote. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa limeleta na litaendelea kushirikiana na kituo hiki katika malezi ya hawa vijana kuweza kuwapa maarifa. Tumeonyeshwa karakana, tumeonyeshwa eneo la mashamba na tutashirikiana katika maeneo ya mashamba ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa, kwa kuweza kuwasimamia na kuwalea vyema watoto wetu wa Kitanzania ambao katika eneo hili. Lakini niendelee tu kuwaasa na kuwasisitiza wale ambao wanasimamia hapa watoto wawe karibu na watoto hawa, waendelee kuwapa maadili mema. Najua wako watoto ambao ni Wakristo, wako watoto ambao ni Waislamu. Basi watoto hawa pia waendeleze kulelewa na kukuzwa katika kumfahamu Mungu kupitia dini zao, wapate elimu hiyo, waendelee kufunzwa ili kusudi wamjue Mungu. Wakati huo huo waendelee kusoma kwa bidii na waendelee kufundishwa kazi za mikono, kwani tunakuja kuwategemea wao baadaye waje kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali katika taifa letu. Lakini pia waendelee kuangalia na kuibua vipaji. Tunategemea tuwapate wachezaji mahiri, wachezaji wa michezo yote, mpira wa miguu, mpira wa mikono, ile basketball, volleyball, tuwapate hata wanariadha mashuhuri kutoka katika kundi hili.
Na mimi nikitizama naona kuna vipaji vingi hapa. Kwa hiyo uongozi wa kituo ukae kuweza kung'amua vipaji vya hawa. Nimeona kuna viwanja vya michezo na hata hapa naona palipokaa ni kama basket na volleyball au nini huwa zinachezwa ndani kama sijakosea. Kwa hiyo tuendelee kung'amua na kuibua vipaji hivyo na baadaye kuweza kuviendeleza na kuweza kuleta sifa ndani ya nchi na nje ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na tuko pamoja na yale yote ambayo tuliyazungumza wakati mnatupokea, tumeyachukua, tutaenda kuyafanyia kazi. Jeshi la Kujenga Taifa litakuwa pamoja, na bahati nzuri tumekuja na mkurugenzi wetu wa ustawi Kanali Martina, ambaye kwa kiwango fulani anahusika na malezi ya hawa na huwa anaandaa sherehe. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya mahusiano na kituo hiki ili kuona tunashirikiana kwa pamoja. Wakati mwingine tunaweza tukaomba tuwaje tukafanyia kwenye eneo hili hili kwa ushirikiano wa JKT pamoja na kituo hiki, ama JKT wakaandaa eneo wakaja kuwachukua watoto hawa kwenda kuungana na watoto wenzao. Maafisa, askari pamoja na watumishi wa umma wanaofanya kazi Jeshi la Kujenga Taifa wana watoto. Kwa hiyo wale watoto huwa tunawaacha kwenda kuchangamana na watoto wengine. Kwa hiyo wakichangamana na watoto hawa, basi watafurahi, watacheza pamoja, watakula, watakunywa na kutakuwa kuna mashindano mbalimbali, kuvuta kamba, kufukuza kuku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaandaa michezo kama hiyo au sherehe kama hizo, basi tutakuwa tunahusisha na kituo hiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Vitu viko nje hapa. Vile vitu viko hapa.
Asante sana jamani, makofi mengine tena jamani, makofi mengine tena jamani. Asante sana Mheshimiwa Brigedia Jenerali Hassan Mabena, tunashukuru sana kwamba mmetambua huo wito, lakini kingine niendelee kuomba mbele ya kiongozi wangu hapa, mnapokuwa na activity nyingine msisahau Kikombo. Activity maana yake kama ulivyomwambia afande pale ni kwamba kwenye shughuli zingine mtufikirie. Saa nyingine hata mnaweza tukafikiria kupata ridhaa kwa viongozi tukawatembelea. Bahati nzuri hapa tuna ni namna bora zaidi ya watoto kuweza kuona kwamba jamii inawapenda, lakini wana baba wao wengine ambao wapo, sio sisi tu, sisi sote ni wazazi. Kwa hiyo nishukuru sana kwa hayo ambayo amesema.
Mmefurahi eh? Na mimi kwa niaba ya wizara tupende kutoa tena shukurani kwa hizi zawadi zilizoletwa, na kama mnavyoona mchele umetoka JKT Geita, tuna maharage yametoka Mtabila JKT, tuna unga umetoka Mlale, tuna mafuta yametoka JKT, kwa maana 38 mifuko inayofugwa Mpwapwa. Kwa hiyo tuendelee kutoa shukurani kwa niaba ya watoto, kwa niaba ya uongozi wa makao ya watoto na kwa msaada huu mkubwa na unaotokana na kile ambacho Jeshi la Taifa linazalisha na kama sehemu ambayo wanarudisha kwa jamii kwa kile ambacho wanakizalisha. Lakini tushukuru vile vile kwamba hii itakuwa inatupa picha hata watoto wetu siku moja watatamani kwamba tukizalisha tutazalisha kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunashukuru sana kwa msaada huu mkubwa kutoka Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa majina naitwa Albina Claver John, nasoma darasa la 7 shule ya Iyumbu. Nilikuwa natoa shukrani zangu za dhati kwenu nyie wageni mliokuja leo kututembelea. Mungu awabariki, awazidishie pale mlipotoa. Kwenu ni kidogo, kwetu ni kubwa sana sana. Mungu awabariki, awalinde, awaongezee nyoyo hizo hizo za kuja kutembelea.
Tutawaletea Makutopola Jazz. Si ndio? Tuwasiliana, kama tutawasiliana weekend moja hivi tutakuja na ile bendi. Na mimi mwenyewe nitakuja na hii timu hapa.
Makofi watoto jamani.
Vijana wa JKT hawa. Unaona? Tutakuja kucheza hapa. Na tunapokuja tutakuja na mbuzi wetu tunachoma wote hapa hapa. Sawa jamani? Ndio tutaimba vizuri. Si Ndio eh? Haya, kila la heri.
Asante kwa kutufuatilia mtazamaji wetu. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.